E bwana, Cardi B amemtolea uvivu rapa Kanye West baada ya kauli yake kusema kwamba amepotea kimuziki, au sio bana? Sasa Kanye West baada ya kuhoji ubora kwenye muziki, akiwakumbusha mashabiki kuwa bado yupo juu baada ya miaka 7. Sasa akiwa na albamu moja tu, Cardi B amesema yeye amebarikiwa na mashabiki wa kweli ambao wamekuwa wakimsupport kila time ambayo na wamekuwa wakifanya game na wataendelea hivyo kusimama naye. Miaka 7 albamu moja, bado ninazungumziwa na bado nauliziwa kuhusu muziki wangu. Nimebarikiwa, nina mashabiki wa kweli, wapo watakaokuja na kuondoka, lakini kuna wale ambao hawawezi kuniacha peke yangu. So The Blim bado wapo, wataendelea kuwepo. Cardi B akitaja The Blim ambalo ni jina la mashabiki zake kindakindaki, au sio bana? Sasa kumbuka Kanye West kupitia ukurasa wa X zamani kama Twitter aliojiwa kuwa Cardi B atakuwa wapi miaka 10 ijayo kuanzia sasa. Cardi B alichukua nafasi ya Nicki Minaj, Megan Thee Stallion akachukua nafasi ya Cardi B, Doja Cat akachukua nafasi ya Megan Thee Stallion, kisha Doja akachukua nafasi ya Doja Cat baada ya Doja Cat kuanzisha kuhusishwa na upuuzi wa nazi, amesema Kanye West. Sasa watu wamezidi kuwa wanasema bwana, sasa hii inakuwaje? Yani iko vipi yani? Sasa S2 Keys, when Cardi B akajibu, 7 years one album, still being a topic and still being asked about my music. I am nominated and I have a little fan base that come and go, but the Blim still here and still will stay. So but where Cardi B gonna be 10 years from now? So they used her. Sasa huyo ni Kanye West. Then akaja kusema tena Kanye West akasema Cardi B replaced Nicki Minaj, Meg Stallion replaced Cardi B, Doja Cat replaced Meg Stallion, lakini Doja replaced Doja Cat after Doja stopped popping this national.